Ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi Nyanza, wote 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 watapata msukosuko.
Oktoba 14 ya kila mwaka tunaadhimisha kumbukumbu ya kifo cha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika utawala wake, Mwalimu Nyerere alifanya juhudi mbalimbali za kupambana na vitendo vya rushwa. Mwalimu aliichukia rushwa kwa dhati, sio tu kwa maneno katika hotuba zake, bali kwa vitendo pia, kwani maisha aliyoyaishi akiwa rais na baada ya kuondoka kwenye nafasi hiyo yamedhihirisha hivyo. Makala hii imeandaliwa kukukumbusha namna ambavyo Baba wa Taifa alikuwa mstari wa mbele kukemea vitendo vya rushwa.
Watanzania wamechoka na rushwa. Wajumbe wa zamani wa halmashauri kuu ya taifa watakumbuka nimelipigia kelele jambo la rushwa ningali mwenyekiti wao hapa hapa Dodoma. Nilipiga kelele kiasi kwamba waziri mkuu wa wakati huo alikwenda kwa rais, alikuja kwako ndugu rais, kuja kutoa hati yake ya kujiuzuru. Sasa hivi hali ya rushwa ni mbaya zaidi nchini. Wasaidieni wananchi kudili nayo. Mgombea mtakaye mteua lazima tumtetee, wote tumtetee, lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza.
Mwaka 1995 Mwalimu alitoa hotuba kwa waandishi wa habari iliyopewa jina la Nyufa, ambapo alitaja rushwa kuwa ni moja kati ya nyufa zinazotishia mustakabali wa taifa. Katika hotuba hiyo alisema, tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali na wale wanaotoa rushwa.
Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukarithisha CCM inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa, lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue, tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi Nyanza, wote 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 watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria Kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe.
Katika hotuba hiyo pia alizungumzia tatizo la rushwa kwenye uchaguzi.
Tunataka kiongozi anayejua hivyo, ambaye atasema rushwa kwangu ni mwiko, mwaminifu kabisa kabisa, hawezi kugusa rushwa, na wanamjua, na watoa rushwa watamjua hivyo. Lakini hatutaki aishie hapo tu, maana haitoshi uwe wewe mwenyewe uwe mwaminifu. Mambo haya yana matatizo. Unaweza ukawa wewe mwenyewe mwaminifu kabisa, safi kabisa, lakini una pressure za ndugu zako, una pressure za ndugu jamaa zako, una pressure za marafiki zako.
Huyo ndiye baba wa taifa, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa mfano mzuri wa kuigwa, namna nzuri ya kumkumbuka ni kuenzi juhudi hizo kwa vitendo na kuwakumbusha Watanzania kwamba inawezekana kutojiingiza kwenye vitendo vya rushwa na kuwakemea wanaofanya hivyo. Unaweza kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa kwa kukataa kutoa au kupewa rushwa. Pia kwa kutoa taarifa TAKUKURU kuhusu vitendo vinavyoashiria rushwa. Piga bure namba 113 ili kutoa taarifa za rushwa. Kuzuia rushwa ni jukumu langu.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi katika shida